Bana, napenda venye unasikiza Fiesta wakati Juice na Dufla Diligon unapenda venye anazungushaga hivi. Mimi na appreciate tu kabisa uwepo wako kwenye kipindi kweli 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 kabisa bana, uwepo wako kwenye maisha yangu kama presenters vice president inaonekana, sababu kabisa tumetengeneza show kubwa kabisa town, tumetengeneza show kubwa kabisa East Africa, Africa, tumetengeneza soundtrack, kitu ambao wanaweza waka benchmark hivi wale jamaa wetu pia wajue venye wao wenyewe wanafaa kujihandle. Nairobi siku hizi wanahangaika kabisa hii Nakuru bana. 12 to 3 wako kwenye ma meeting kila siku, ule kijana atamfanyia nini? Ama tumchukue akaira sisi ambaye yo amfiki bei bado. That's what it is. Team Cyril, hii kama tako Juice na Dufla.
Yeah. Kweli.
Unaielewa kiasi gani hii record yani?
Hayo ni rekodi nyingine kali sana.
Aha.
Mimi nilipenda kwanza, mara kwanza nilisikia ilikuwa Citizen 10 over 10.
Verse ya aha. Aha.
Ah, nilikubali sana.
Wakifanya launch ile hatari hatari.
Kabisa kabisa. Hatari sana.
Verse ya Juice kweli kweli, you know, I'm the king, the ruler of the jungle.
Yep.
Si propaganda mi ndo Rambo, wale wasanii bado wana hatari hii hapa.
Yeah. Moto moto hiyo.
No yani.
Moto sana.
Nakubali sana hii record yani. Na inanipeleka kwa conversation ambayo lazima tukue nayo saizi.
Ah, iko poa sana. Kweli.
Kuna wasanii wakubwa kama Juice is a big artist Nakuru saizi.
Yes.
He's making moves out here. He has the big song saizi. You know, ako kwenye ile birthday ya Magic, moja kati ya wasanii ambao walikuwa pale toka Las Vegas ilikuwa yeye.
Yep.
You know, FA, kuna msanii anaitwa Bill Nass.
Yes.
Bill Nenga, Bill Nass. Hip hop anaimba vizuri sana. Kipindi ana pop vizuri, alikuwa amerecord ngoma inaitwa Mazoea. Inakuwa anafanya na I think ni Makochali kama sijakosea.
Yeah.
You know, akarecord ngoma yote kabisa akaacha studio. You know, so ile kipindi venye unaweza maliza producer kuambia yo Friday ngoma itakuwa imeisha ikujie.
Nikujia on Friday.
Yeah, ameingia kwa Daxo ama Mako. Daxo ama Mako Chali, lakini bado kampuni ni moja, MJ Records.
Yeah.
You know, so Bill ameenda studio Friday kuchukua mzigo. Unajua lazima ukienda kuna ile listening session. So producer akapress ngoma asikie final product, anasikiza hapo.
Yeah.
All of a sudden anashtuka kuna verse ya FA kwa ngoma yake. Kuna verse ya mwana FA kwa ngoma yake yani. Karibu ilimpeleka kabisa into, you know, emotion, vitu kama hivyo.
Kweli.
Sababu FA ni legend.
Inamaanisha hiyo ngoma basi ilikuwa imeweza sana.
Story ambayo ilitokea ni kwamba FA alikuwa studio akasikiza ile ngoma.
Yep.
Akaamua aweke tu verse yake hapa, achane nayo. You know, achane nayo.
Arekodi tu na ikuwe kama surprise kwake sasa.
Hakuambia Bill Nass like yo FA ameweka nini kwenye ngoma yako, waliachana nayo.
Yeah. Yeah.
So akakuja akaiona, akaenda South Africa akashoot video 1 million plus views on YouTube saizi.
Kweli.
FA amefanya the same thing na Active again toka pande za Rwanda.
Yeah.
Aliona ngoma YouTube yo. Ona hii ngoma mbona naweza weka verse yangu hapa.
Yeah.
Akawa check, wakafanya ikaenda through. I believe wasanii ambao ni wakubwa ma legend kwenye mchezo wanafaa conscious na figure ya ethic, you understand?
Naweza sema pia nani conscience pia nafiga hivyo hivyo kweli ya.
Wanaona umuhimu like huu msanii anakuja vizuri, nikiweka verse yangu itampa heshima, itampromote na huenda ni kama ndo big break yake.
Yeah. Itampromote even more, yeah.
Ni kitu ambao mimi kama mimi sioni kama wasanii wanafanya Las Vegas.
Kabisa kabisa.
SKYMER ako in a position kuweka verse.
Yeah. Kweli.
SKYMER mwenyewe SKYMER ana nyota yani, anafaa afanye collaboration.
Kweli.
SKYMER na party, SKYMER na you know Team Cyril, Bajo Sparko, Juice, you understand?
Yeah. Kweli.
Bella Bella, hatuna ile like yo, uni ndugu yangu.
Kweli. Unajua at the end of the day pia inategemea na mtu na roho ya mtu, alafu pia na project yenye umefanya.
Okay. Right.
Mi nikiingia studio nipate tuseme jina kama itakuwa imejipa, nipate artist mdogo anajaribu anajituma, na nione kabisa hapa hivi nikiweka verse itamsaidia, ataenda itampatia mileage, mbona nisiweke?
Okay. Nice. Away from ngoma ya Off My Feet remix ya Bajo, ngoma gani unaona like yo, I'ma put a verse on this record sometime?
Hii song ya Mr. Lee hivyo ndio si ufanya.
Hivyo ndo sio do.
Ah, hivyo ndio si udu. Nakubali sana hiyo mzigo.
Gani tena ambao haiko Nakuru? Yenye unasema hii ingekuwa yangu mazee ningeifanya hivi yani.
Yenye iko na kuru. I wish ningekuwa naijua kuna song fulani ya Kikamba nimeisikia.
Fundamentals.
Hapana, si kuna song fulani ya Kikamba hivi. I wish ningekuwa naijua jina. Yeah, napenda hiyo song mpaka kabisa na envision kabisa kama ningeweka hapo na verse yangu.
Unaikubali sana hiyo. Okay.
Ningefurahia sana. Ni kali kabisa.
Ni kali kabisa. Tukiendelea kupress mama mwisho mwisho naona 15 minutes inabidi tumepress countdown saizi.
Yes.
You know, number 6 endelea remix uswazi wako hapo kweli kweli. Of course, number 6 kweli hiyo kweli kweli hiyo jamani. Mbona kama niko na mawenge mchana?
Number 6 kweli kweli ni Endelea remix. Alafu namba 5 ataingia Jimmy Law, of course ako na nyota inaitwa Chutama Chutama Chutama. Endelea ndio hapa.